Kwamba tunampenda huyu Mungu ambaye hakika anatujali zaidi hata vile ndugu na dada zetu wanatujali. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Kutoka hapo 19. Kitabu cha Kutoka hapo 19. Tusomee hapo 1 na 2. 1 and 2.
Na rĩrĩ, mweri wa ĩtatũ wakinya gwata rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioimire bũrũri wa Misiri-rĩ, mũthenya o ro ũcio noguo ciakinyire werũ wa Sinai. Ningĩ cioima Refidimu igĩkinya werũ wa Sinai-rĩ, igĩkĩamba hema ciacio werũ-inĩ ũcio. Kũu nĩkuo Aisiraeli makĩambire hema ciao, mang'etheire kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ kuo.
Amen. Ati mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Kwa hivyo tunaona wamefika Sinai. Kutoka watoke Misri, sasa wamefika Sinai. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni safari tunaona imechukua miezi mitatu kutoka watoke Misri. Miezi mitatu wamekuwa njiani, miezi mitatu sasa wamefika hapa Sinai. Mwezi wa tatu baada ya kutoka katika nchi ya Misri wakafika jangwa la Sinai. Kwa hivyo hatimaye wamefika mahali Musa aliambiwa awalete akishawatoa Misri. Wamefuata mwongozo wa Mungu, na kwa sababu ya kufuata mwongozo wa Mungu tunaona wamefika mahali wamefika. Njiani tunaona kwamba hakika Mungu aliwakomboa, wamelishwa, wamenyweshwa, hata wamelindwa kutokana na adui zao. Bwana apewe sifa. Wamelindwa kutokana na Waamaleki, walilindwa kutokana na Farao. Njiani walipokuwa na kiu walipatiwa maji ya kunywa, walipokuwa na njaa walipatiwa hata chakula ya kula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo miezi hii mitatu wamekuwa wakifuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, na walipokuwa katika mwongozo wa Mungu hakika wameona ukombozi, wameona kulindwa, wameona kulishwa, wameona kunyweshwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wameona care ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yao hiyo wakati wote hadi dakika hii wamefika sasa jangwa la Sinai. Musa aliambiwa na Bwana ati ataenda Misri na atarudi na wana wa Israeli katika mlima huo huo. Bwana apewe sifa. Na sasa amerudi pale Bwana alimwambia awalete. Kwa hivyo wamehama kutoka Refidimu hadi katika jangwa la Sinai. Kumbuka hapo tunaambiwa Refidimu walitoka huko, ndio walikabiliana na changamoto ya uhaba wa maji. Hapo ndio walikosa maji. Lakini tunaona huko tena ikawa ndio walikuwa na Waamaleki. Bwana apewe sifa. Sasa wamesimama katika kizingiti cha jangwa la Sinai. Mungu amewaleta mahala hapa. Hebu tusomee tu hapo Exodus 3:12. Kutoka 3:12.
Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgaatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kuumagaria andũ acio ũkamaruta bũrũri wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai.
Ati akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Ni Mungu wakati alinena na Musa ati nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana apewe sifa. Na tunaona wako katika mlima huo Mungu aliahidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni dalili ya kwamba Mungu yu pamoja naye.
Wana wa Israel wamekombolewa kama vile Mungu alisema, na sasa wako huru, na sasa wamefika pale kwa mlima, wanangoja wapatiwe sasa the next step. Bwana asifiwe. Wako mahali Musa alikutana na Mungu, mahala pale Musa aliona the burning bush. Hapo ndio wamerudi, na sasa tunaona wanangoja kupatiwa mwongozo, wapatiwe sasa the next step. Wamefika mahali waliambiwa wafike. Hebu sasa tuendelee,
Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu.
Soma 3-4.
Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu agĩthiĩ he Ngai, nake Jehova akĩmwĩta arĩ kĩrĩma-inĩ kĩu akiuga atĩrĩ, "Thiĩ warie na andũ a nyũmba ya Jakubu, wĩre ciana cia Isiraeli ũũ, atĩrĩrĩ, nĩmwĩoneire maũndũ marĩa ndekire andũ a Misiri, na mũkĩona ũrĩa haana ta ndĩmũkuĩte inyuĩ na mathagu ma nderi, ngĩmũrehe gũkũ kũrĩ niĩ o niĩ mwene."
Amen. Ati Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Kwa hivyo Bwana anaambia Musa vile ataambia wana wa Israeli, ati mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa ameongozwa na Mungu, amepanda mlimani kama vile Mungu amemwambia. Bwana anawasiliana na Musa. Mungu anamwagiza Musa kufikisha ujumbe kwa jamii yote ya Israeli. Anamwambia enda uambie Israel maneno haya. Kwa hivyo Mungu anawafanya waanze kutafakari juu ya ukombozi ya kimiujiza kutoka Misri. Ati vile niliwakomboa, vile niliwabeba kwa mabawa za tai. Bwana apewe sifa. Anawakumbusha vile aliingia kati, vile alikuja akawapigania. Bwana asifiwe. Jinsi alivyowabeba, ameanza kuwakumbusha, anawaambia enda uwakumbushe haya mambo. Kwa hivyo Mungu aliwatunza kwa nguvu, kulikuwa na ulinzi juu ya wana wa Israeli na akawabeba kwa mabawa kama tai. Na unajua tai, eagle, wakati wako kwa hewa huwa juu sana, hakuna mnyama anaweza kumrukia. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio Mungu analinganisha wana wa Israeli na vile alikuwa amewabeba, ati nimewabeba kwa bawa kama tai. Kwa hivyo mahali juu wanadamu hata hawezi kuwafikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia tunaona ati nilivyowatendea, jinsi nilivyowachukua nyinyi kwa bawa za tai nikawaleta kwangu mimi. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya ukombozi. Walikuwa wafungwa, sasa wakafunguliwa. Walikuwa watumwa, wakafunguliwa. Mungu amewakomboa. Imekuwa ni safari ambayo imewafanya waone hakika Mungu yuko upande wao. Bwana asifiwe. Safari hii tena ilikuwa ni kutimiza kwa agano la Mwenyezi Mungu, vile alisema nitafanya, na hakika amefanya. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. Soma 5-6.
Tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na ma o ma, na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩmũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩ bata mũno, kĩamũrĩtwo gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa. Na nĩngũmũtua rũciaro rwa athĩnjĩri-Ngai, na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Ici nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli.
Amen. Ati basi sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Sasa wamefika, Musa ameitwa na Mungu na Bwana anamnenea, anasema enda waambie wana wa Israeli ati ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata siku ya leo watu wakiona wivu sababu ya wana wa Israeli, Kuna jambo Mungu aliwaahidi. Bwana asifiwe. Mkishika agano langu, to me mtakuwa kama treasure kwangu. Bwana apewe sifa. Juu ya makabila mengine yote duniani. Bwana asifiwe. Mkishika, na hapa ndio Bwana anawanenea, wakishika hiyo sauti, mkitii sauti yangu na kushika agano langu, mtakuwa watu wangu wateule katika mataifa yote. Maana dunia yote ni yangu, mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Bwana asifiwe. Wakati watashika, basi watakuwa wao ni watu takatifu. Kwa hivyo agano hili Mungu anafanya nao iko na masharti. Bwana asifiwe. Ndio mtakuwa kwangu treasure, mtakuwa tunu, mtakuwa kitu precious. Bwana asifiwe. Na tena mtakuwa falme wa makuhani na taifa takatifu. Lakini kuna masharti. Lazima watii vile Mungu anasema. Bwana apewe sifa. Sababu amesema mkitii sauti yangu, ati mkitii sauti yangu kweli kweli na kushika agano langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii itafanyika kama watatii na kama watashika agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inategemea kutii kwao. Bwana asifiwe. Kutii huleta uhusiano wa kipekee kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wakati wewe kama mwanadamu unamtii Mungu, inaleta uhusiano wa kipekee. Bwana asifiwe. Bwana anaweza nena kwa watu wote, lakini sio wote watatii. Kuna wachache watatii. Bwana asifiwe. Na wale wametii, kuna uhusiano wa kipekee kati yao na Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio amenena na umati, lakini wale ambao hutii Mungu huwa na a very special relationship kati yao na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel inaitwa kutumikia katika kazi ya ukuhani. Wanaambiwa watakuwa taifa ya ukuhani. Bwana asifiwe. Wakiwa kama wakuhani, basi ni kumaanisha wao ndio kama wanapatanisha dunia na Mwenyezi Mungu, sababu hakika kupitia wao dunia nzima ilibarikiwa. Bwana asifiwe. Kupitia taifa la Israel dunia nzima ilibarikiwa. Na hivyo ndivyo Bwana alimnenea Abraham akamwambia, kupitia yeye mbegu yake dunia nzima itabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado anatimiza ahadi ambayo alimpa Abraham. Na anaambia Israel ndio watakuwa ni kama kuhani, a holy nation. Bwana asifiwe. Watu ambao wametengwa kwa utakatifu. Bwana asifiwe. Kuwa watu ambao ni watakatifu, wamewekwa wakfu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hao ni tofauti na mataifa mengine, na ndio unaona wakiambiwa kwamba yoyote anayemnyoshea, whoever curses you I will curse him. Bwana asifiwe. Na ndio unaona it's very, mataifa hata yanafaa kuwa very careful kuhusu nchi kama Israel, sababu hata wawe sio watu wazuri wao wenyewe, lakini ahadi zile zimewasimamisha sio za kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata kama wao au wewe uwaheshimu, lakini heshimu agano ile Mungu alifanya na wao na ukae kando. Bwana asifiwe. Wacha Mungu adili na wao, sababu wamekuwa naye kutoka siku za Abraham mpaka leo. Bwana asifiwe. Na tunaona Bwana vile anavyowanenea. Kwa hivyo wao ni tofauti, wakitii Mungu, wakishika agano lake, basi wao watakuwa ni taifa tofauti na mengine. Wao watakuwa ni kitu ambacho ni very valuable kwa Mwenyezi Mungu, precious, ni treasure yake. Bwana asifiwe. Na wao sasa ni kama makuhani, wao hata ndio wanafanya dunia nzima tumjue Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel wanasimamishwa ili Bwana ni kama anawasimamisha wao, lakini sababu ya Bwana kusimamisha wao taifa ya Israel sio ati sababu ni wao tu wamependa, lakini ni sababu yako. Kwa hivyo hiyo ndio njia yake ya kukufikia wewe na mimi. Bwana asifiwe. Sababu ili atufikie lazima angetumia hawa watu. Bwana asifiwe. Na tunaona sasa anasimamisha taifa ambayo atatumia kufikia dunia nzima. Bwana asifiwe. Sababu wakati Kristo alikuja, sasa ikawa sote tumejumuishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatumia Israel kufikia dunia nzima. Nao watabaki milele kuwa ni hazina maalum ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bado ni watu wa Mwenyezi Mungu.
Tumefaidika kupitia ukuhani wao. Yale yote waliandika, yale yote wameshuhudia, mambo yote ambayo imewafanyikia na vile wameiandika, siku ya leo tumepata kujua na kumfahamu Mungu kupitia wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni taifa hakika tofauti na mataifa mengine. Kwa hivyo nasi pia, hebu ingia hapo katika kitabu cha First Peter 2, First Peter 2. Yeah. First Peter 2 hapo 6 to 10. Sababu nasi pia tunapoamini siku ya leo pia kuna yale tumeagiziwa. Bwana asifiwe. Hebu soma First Peter 2 6 mpaka 10.
Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici: Atĩrĩrĩ, nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩa koine, rĩrĩ thure na rĩ goro, na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie. Ĩndĩ arĩa metĩkĩtie-rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ atĩrĩ, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aaki nĩrĩo rĩatuĩkire o rĩrĩa rĩnene rĩa koine. Na ningĩ ũũ, ihiga rĩa kũgũithania, o na rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania. Amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete, na noguo maathĩrĩirio. Na inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo, na thiritũ ya athĩnjĩri-Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliweka kusudi wapate hayo. Bali nyinyi mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliyekuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Haya maneno sasa ni kwa wale waaminio, wewe na mimi siku ya leo. Bwana asifiwe. Sisi ambao tunaamini siku ya leo, na ndio unaona tumefanywa hata sisi taifa la kifalme na ukuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kile Bwana aliwasimamisha Israel na hata sisi ametufikishia siku ya leo. Bwana asifiwe. Na hata ukisoma katika kitabu cha Revelation hapo 1:5 to 6. Hebu ingia hapo. Ufunuo 1:5 to 6. Yale ambayo Yesu alitufanyia.
Na kũrĩ Jesũ Kristo, mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we irigithathi rĩa arĩa akuũ, na nowe mwathi wa athamaki a thĩ, o we ũcio ũtwenda na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ, na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki, tũtuĩke athĩnjĩri-Ngai wake, o we Ithe-rĩ, ũgocwo na wathani ũrogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Amen.
Ati tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, Na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kututosha na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye milele na milele. Amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ametufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi ambao tunaamini siku ya leo. Kwa hivyo vile Waisraeli pia walifanywa kuwa taifa takatifu, walifanywa watu ambao ni wateule. Hata wote ambao wamemwamini Yesu Kristo wamefanywa pia watu wateule. Bwana asifiwe. Hata sisi tumetengwa, tumetenganishwa na kufanywa kitu kitakatifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufurahie kwa kuwa Mungu hakutusahau. Tusione wivu na kusema alifanyia taifa moja. Hata nasi pia tumefanyiwa kupitia kuamini. Bwana asifiwe. Usiseme Mungu amesahau watu wengine, alisimamisha wale, lakini hata na wewe pia amekusimamisha. Bwana asifiwe. Hata na wewe pia amekufanya kitu ambacho ni cha muhimu mbele ya macho yake. Hebu soma 7 to 9. Turudi kwa Kutoka 19.
Nake Musa agĩĩta athuri a andũ acio, akĩmahe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa Jehova aamwathĩte. Nao andũ acio magĩĩtĩkanĩra othe hamwe, makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte nomo tũgwĩka. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũcio warĩtio nĩ andũ acio. Nake Jehova akĩra Musa ũũ, atĩrĩrĩ, ngũũka harĩ we ndĩ itu-inĩ ithimbu mũno, nĩgetha andũ acio maigue ngĩaria nawe, nĩguo mehoke atĩ ndeto iria waragia hingo ciothe nĩ cia ma. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ andũ acio. Na
Amen. Umefika 9. Ati Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote, sababu Bwana amewaambia jambo la muhimu. Sasa ameenda akafunulia wazee hayo maneno ambayo Bwana alikuwa amemwagiza. Watu wote wakaitikia pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Kwa hivyo Musa akaambia Bwana, hao watu wamesikia na wamekubali, wamesema maneno yote ambayo umesema watatenda. Bwana asifiwe. Na wameambiwa nini? Watii sauti ya Mungu, wafuate agano la Mungu, na wakifanya hivyo watakuwa taifa teule. Bwana apewe sifa. Watakuwa ni hazina maalum ya Mwenyezi Mungu, treasure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa amewaambia watu, watu wamesikia, wazee wamesikia na wamesema hivyo Bwana amesema tutatenda. Kwa hivyo wamekubali kutii na kufuata vile Bwana amewaambia. Ati Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa alipoambia Bwana maneno hayo, naye Bwana anamwambia Musa, nitakuja kwako nami nitanena, nitakuja katika wingu nzito, watu wasikie ninapokuzungumzia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa atazungumziwa na Mungu na watu wasikie Musa akinenewa na Mungu ili wapate kumwamini Musa. Sababu walizoea kusikia Musa akiwapatia mwongozo, na inafika mahali labda sababu ya kuzoea unaona ni yeye anasema. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akasema nitakuzungumzia nao hawa watu wasikie ili wakuamini. Kwa hivyo kila wakati Musa akisema Mungu amesema, watakumbuka hiyo sauti ilinenea Musa, wajue ni kweli, sio uongo. Bwana asifiwe. Nao watamwamini Musa milele. Ati na tukiangalia mahala hapa ni muhimu sana watu wapate kuamini Musa, sababu Mungu anashukisha agano lake. Bwana asifiwe. Mungu anawafunza, Mungu anawapatia njia zake.
Kwa hivyo ni muhimu hizo maneno yote ambayo watanenewa iwe maneno itakayoaminika na kila mmoja. Bwana asifiwe. Sababu ni maneno imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu watu waamini, sababu kama hawangeamini labda hata hiyo maneno wangeisahau kitambo. Na sasa Bwana amesema nitashuka, nitazungumza na wewe, watu wasikie, na wakisikia watakuamini. Bwana asifiwe. Hata wewe hata fikiria mtu wote ametoka pale usikie akiongeleshwa na Mungu, huyo mtu hamtamwangalia the same way. Bwana asifiwe. Sababu tunaona huyu alizungumziwa directly na Mwenyezi Mungu, na sio kusema alifikiria jambo, sababu mumesikia akiongeleshwa. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuingie hapo 10.
Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ harĩ andũ acio ũmaamũre ũmatherie ũmũthĩ o na rũciũ, na mathambie nguo ciao. Naguo mũthenya wa ĩtatũ magakorwo mehaarĩirie, nĩgũkorwo mũthenya ũcio wa ĩtatũ Jehova nĩagaikũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai igũrũ akĩonagwo nĩ andũ othe. Endelee.
Ati Bwana akamwambia Musa, enda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari na siku ya tatu, maana wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Bwana asifiwe. Umefika ngapi? Umefika 13.
Nawe nĩũgekĩrĩra andũ mũhaka ũũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma gĩothe, ũkĩmeraga atĩrĩ, wĩmenyererei mũtikambate kĩrĩma-inĩ o na kana mũhutie mũhaka-inĩ ũcio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkahutia kĩrĩma-rĩ, ndarĩ hingo atakooragwo. No mũndũ ũcio ndakahutio nĩ mũndũ o na ũrĩkũ na guoko, tiga o ahũrwo na mahiga nyuguto kana arathwo. O na kũngĩkorwo nĩ nyamũ kana mũndũ-rĩ, itikanarekwo itũũre muoyo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa coro wa rũhĩa rwa ndũrũme ũrĩgamba, nĩguo andũ marĩkuhĩhĩria kĩrĩma.
Amen. Ati Bwana akamwambia Musa, enda kwa watu hawa uwatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Kwa hivyo sasa wanaambiwa in the next 3 days watu wajitakase. Bwana asifiwe. Siku ya tatu Bwana anashuka kuja katika mlima wa Sinai, na watu wote wataona na watu watamsikia. Bwana apewe sifa. Sasa watu wameambiwa, sasa ndio Musa anaambiwa aambie watu ati enda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, na hata wafue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawaweka mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Mkono wa mtu yeyote usimguse mtu huyo, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu, hataishi. Hapo panda itakapotoa sauti, hapo panda itakapotoa sauti kwa kufuliza, ndipo watakapoukaribia mlima. Kwa hivyo Mungu anawaambia wajitakase, kila mtu hata wafue nguo zao wawe tayari. Na tena Musa anaambiwa aeke mpaka. Wakati huo watu wasiguse mlima. Bwana asifiwe. Wameambiwa waeke mpaka, watu wasivuke na waguse mlima. Ati mtu asijaribu kugusa mlima, ajaribu kupanda, achungulie kumuona Mungu wakati atashuka kwa mlima. Bwana apewe sifa. Ati yule atakayevuka ama atakayegusa mlima anaambiwa apigwe na mawe, hata mtu asimguse.
Mtu akigusa mlima, msiende mumshike mumuue, hapana. Apigwe na mawe. Kwa hivyo hata msimguse. Hata iwe ni mnyama au ni mwanadamu, wasiguse mlima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana amewapatia vile watafanya. Na alafu wanaambiwa wakisikia sauti tarumbeta imeanza kupigwa, ndio watoke waende wakaribie mlima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameambiwa wafue nguo. Kwa hivyo sasa kuna hali ya kujitakasa, kuanza kujiandaa. Bwana asifiwe. Kujitayarisha kwa sababu ya kukutana na Mungu siku ya tatu. Bwana apewe sifa. Na kujiandaa kwao kwanza ni usafi wa kimwili. Tunaona wameambiwa hata nguo zao waoshe. Na pia kuna usafi wa kindani pia. Bwana apewe sifa. Sababu sasa ni kujiandaa, ni kujitayarisha, sababu on the third day Mungu anashuka kwa mlima. On the third day kila mtu ataona Mungu akishuka. Bwana apewe sifa. Sasa wameambiwa wajitayarishe. Mipaka nayo ikawekwa na ikaambiwa watu wasivuke. Na mtu atakayevuka ni kuuawa. Bwana asifiwe. Wakisikia sauti basi waende na wasimame kwa mpaka, wasivuke mpaka. Bwana asifiwe. Hebu soma 14 to 15.
Musa agĩgĩikũrũka akiuma kĩrĩma-inĩ, agĩthiĩ harĩ andũ acio, akĩmaamũra akĩmatheria, nao magĩthambia nguo ciao. Agĩkĩmeera atĩrĩ, mwĩthagathagei nĩgetha mũgakorwo mwĩhaarĩirie mũthenya wa ĩtatũ, mũtikanathengerere mũndũ-wa-nja.
Ati Musa akateremka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa watu ni kujiandaa, wanajiandaa, wasubiri siku ya tatu, hawajui vile kutaenda. Bwana asifiwe. Mmeambiwa Mungu anashuka, lakini of course hamjawahi ona kitu kama hiyo tena. Kwa hivyo watu hawajui what to expect. Bwana asifiwe. Wameambiwa tu atashuka, kwa hivyo wao sasa ni kujitayarisha. Wameambiwa hata wasikaribie wake zao, wajiepushe na mahusiano ya ndoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawakaribii hata wake zao. Kwa hivyo kipindi hiki, the next few days, hizi siku mbili ndio ya tatu waone Mungu, kuko na hali ya kujitakasa Israeli. Bwana asifiwe. Kila mtu ako katika kujitakasa. Ni kipindi cha kujitolea, watu ambao wamejitolea ili wakutane na Mungu wao. Bwana asifiwe. Ni vile sisi waambiwa hebu tuende fast ya siku fulani, alafu labda tunakuwa na jambo fulani. Kwa hivyo watu ni kujiandaa, wanajiandaa. Bwana asifiwe. Watu wanangojea kuona kupata ufunuo wa Mungu, wapate kujua ama Mungu awafunulie jambo ambao mwanadamu hajawahi ona. Bwana asifiwe. Au watapata kusikia jambo ambao mwanadamu hajawahi sikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa Israeli nzima kuna hali ya kumcha Mungu. Kuna vile watu sasa wamenyenyekea, wameogopa, wanamcha Mungu. Bwana asifiwe. Sababu kila mtu ni kujitakasa. Omodo omodo, kila nyumba watu ni kujitakasa, kujiweka wakfu sababu ya hiyo siku ya kukutana na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa watu wanajitayarisha. Watu wameketi ni kungoja, wanangoja. Wamejitenga na mambo ya kawaida. Wamejitolea kwa hii kusudi ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wanakuwa tayari kiroho sababu ya kumkaribia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wanajiepusha na shughuli za dunia ili waweze kukaribia Mungu wao. Bwana asifiwe. Wakati kama huu, hata kama mtu ni mgonjwa, anajua akiekelewa mkono atapona, sababu watu wamejitakasa. Kwena odheru. Bwana asifiwe. Kuna utakatifu sasa katikati yao wakingoja. Siku ya kwanza inapita, watu bado wanajitakasa. Siku ya pili inapita, watu bado wanajitakasa. Hakuna ujumbe wanaongozewa, sasa ni wajitakase wawe tayari kwa hiyo siku ya tatu. Bwana asifiwe. Sasa wao wamekaa ni kungoja, wanangoja. Umesoma mpaka 15. Kwa hivyo kila mtu sasa anatazamia Kuona Mungu ama kuja kwa Mungu siku ya tatu. Hebu soma sasa hapo 16 mpaka 19.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ wakinya, o gwakĩa, gũkĩgĩa ngwa nyingĩ o na heni, narĩo itu ithimbu mũno rĩkĩoneka kĩrĩma igũrũ, na mũgambo wa coro ũkĩiguo ũnenehete mũno, na andũ othe arĩa maikarĩte kĩrĩma-inĩ kĩraaro-inĩ makĩinaina. Nake Musa akiumagaria andũ, akĩmaruta hau kĩraaro-inĩ magatũngane na Ngai. Magĩkĩrũgama o kũu mũhuro wa kĩrĩma. Na rĩrĩ, kĩrĩma kĩu gĩa Sinai gĩothe gĩkĩiyũrwo nĩ ndogo, nĩgũkorwo Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩakĩo arĩ thĩinĩ wa mwaki. Nayo ndogo ĩyo ĩgĩtoga na igũrũ o ta ya icua inene, nakĩo kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha o mũno mũno. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũgambo wa coro wakĩrĩrĩirie kũneneha, Musa agĩkĩaria, nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo ũkũiguo.
Bwana asifiwe. Ati ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi. Hiyo siku ambayo ilikuwa sasa wameambiwa wangoje siku ya tatu. Siku ya tatu wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo na umeme na wingu nzito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Bwana apewe sifa. Sasa siku ya tatu wameamka, wamejitakasa the first day, wamejitakasa the second day. Siku ya tatu imefika asubuhi, wao wanasikia, tunaambiwa kwamba asubuhi siku ya tatu, wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo na umeme. Kwa hivyo there was thunder and lightning. Bwana asifiwe. Kumeanza kuwa na thunder, unasikia ngurumo na umeme. Bwana apewe sifa. Na wingu nzito juu ya mlima. Kwa hivyo juu ya mlima Sinai kukawa na wingu nzito, thick cloud imeshuka juu ya mlima wa Sinai, na sauti ya baragumu iliyolia sana. Kwa hivyo wakaanza kusikia sauti ya baragumu ikilia, a trumpet ikilia sana. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Kwa hivyo waliposikia hizo sauti watu wakatetemeka. Bwana apewe sifa. Wakawa na uoga. Sababu ya hiyo sauti, hiyo radi na nini, kukawa na uoga kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Alafu tunaambiwa mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mlima wa Sinai ukatoka moshi. Kwa hivyo kuko na thick cloud juu na bado inatoa moshi mlima wenyewe. Bwana asifiwe. Na ukatoa moshi kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Kwa hivyo mlima unatetemeka, mlima unatoka moshi, ni kama mlima inachomeka. Bwana asifiwe. Ni kama mlima ni kuungua, inaungua, inatoa moshi. Na bado kunatetemeka. Kwa hivyo hata chini watu wanasikia kuna mtetemeko wa ardhi. Bwana asifiwe. Sababu mlima unajua ukitetemeka, obviously mtaisikia mpaka kwa miguu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali wamesimama kuna hii sauti kubwa ya tarumbeta, kuna hiyo moshi inatoka, kuna thunder, kuna lightning, kuna moto pia ambayo imeshuka kwenye mlima. Bwana apewe sifa. Na kuna hii sauti ambao wanasikia. Na tunaambiwa kwamba na hapo sauti ya baragumu, mlima wa sijui kama nimesoma 17. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu, wakasimama pande za chini za kile kilima. Kwa hivyo baada ya wao kusikia sauti, Ikitoka kule sauti ya tarumbeta, Musa kwa hivyo akachukua watu watoke nje. Hiyo sauti ndio ikawa signal ya kwamba watu watoke nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao walikuwa ndani, wamesikia sauti ya tarumbeta imepigwa, na waliposikia hiyo sauti, Musa sasa akatoa, wametetemeka wakisikia sauti, lakini Musa sasa ndiye akachukua watu, tokeni nje twende, wakati umefika. Na walipofika pale kwenye mlima wakasimama, lakini wasiguse mlima. Bwana apewe sifa. Wakasimama kwa mpaka vile wameambiwa. Na sasa ndio tunaona kwamba sasa kwa mlima kuna moshi, kwa mlima kuko na kutetemeka, kuna hiyo moshi ambayo inapanda ikienda juu. I think tulikuwa tumeskip 17. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mlima wote ukatetemeka. Bwana asifiwe. Alafu tunaambiwa 19, hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile wamesimama hapo na kuna tetemeka na hiyo kelele yote iko pale na hiyo mtetemeko yote, of course watu waliogopa, na ndio tunaona hata tukisoma kwa Biblia baadaye watu wakisema Mungu akisema hata tokea na njia ya kutisha kama hiyo tena. Bwana asifiwe. Sababu hiyo iliwatisha watu, waliogopa, hamjui nini itafanyika. Hujawahi ona mlima ikitoa moshi ni kama inaungua. Bwana asifiwe. Ama kuna tetemeka ya njia kama hiyo, ama cloud imeshuka mpaka juu ya mlima, kuna radi inapiga na thunder kutoka kwa mlima. Bwana apewe sifa. Alafu kuna hii mtetemeko yote, na zaidi ya hiyo kuna hii sauti ya tarumbeta ambayo inazidi ikiwa loud. Bwana apewe sifa. Na wamesimama pale na Musa, wote wametizama mlima mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ndio hiyo siku imefika ile waliambiwa njooni muone Mungu wenu. Bwana asifiwe. Nao wamesimama pale kwa uoga. Sauti ya baragumu tunaambiwa ikazidi kulia sana, na ilipokuwa inazidi ikilia ikilia ikienda juu ikienda juu, Musa akanena. Bwana asifiwe. Musa akanena, kwa hiyo kelele yote akanena, na tunaambiwa kwamba aliponena kukawa na sauti imetoka pale. Bwana asifiwe. Na hii sauti ambayo ilitoka kwa mlima haikuwa sauti kama ya radi. Bwana asifiwe. Haikuwa ni baragumu, haikuwa ni radi, but whatever voice ilirudi ilikuwa ni sauti ambayo hata ungeangalia jirani yako umuulize umesikia, atakwambia hata mimi nimesikia hiyo. Todo, hiyo sio mlipuko, ni maneno ambayo inaeleweka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata ungeuliza jirani yako wewe umesikia nini, atakwambia nimesikia kukisemwa hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo for the first time wanasikia sauti ambao hajawahi kusikia maisha yao. Bwana asifiwe. Sababu hiyo sauti ni kuzungumza, ilizungumza. Na hiyo sauti ilikuwa katikati ya hiyo radi, katikati. Kwa hivyo hiyo sio kelele kama hizo zingine. This was a unique voice ilinena. Ikamrudishia Musa vile Musa amezungumza. Bwana asifiwe. Sababu Musa aliongea na sauti ikamrudishia. Bwana asifiwe. Na hata mkiangaliana mko like sote tumesikia the same. Hata mtu akiniambia hiyo ni wewe, wewe umesikia zako, hapana. Wewe wote daiwa kwerogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakasikia sauti imerudisha. Na kwa mara ya kwanza Israel wakasikia sauti ya Mungu ikimrudishia Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameanza kusikia sauti ambayo ni ya yule aliyezungumza na babu yao Abraham. Bwana asifiwe. Sauti ya yule amewakomboa kutoka Misri, yule ambaye alitumana waende wakombolewe. Bwana asifiwe. Ni sauti ya yule ambaye amekuwa pamoja nao hizi siku zote. Yeye ndiye amekuwa akiwalisha, yeye ndiye amekuwa akiwanywesha. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amewalinda hata kutokana na adui zao. Kwa hivyo yule wanaoongelesha ni huyu amekuwa nao hata kabla wao wajue alikuwa na wao. Bwana asifiwe. Ni yule Mungu aliwapenda hata kabla wao wampende. Yule aliwatumania hata wengine wao hawakuwa wamezaliwa mipango ilipokuwa ikifanywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anayewazungumzia ni huyu amekuwa nao hizi siku zote na wasijue ako na wao.
Bwana asifiwe. Huko wakienda wakiteta, tutakunywa nini, tutakula nini, yeye ndiye alikuwa na wao. Bwana asifiwe. Yaani kwa hivyo hii ndio ile dakika mtu anasema, yaani haikuwa ni mchezo. Hizi siku zote hata kama mtu alikuwa haamini, but sasa this is evident, ndio huyu Mungu anazungumza. Bwana asifiwe. Na amemrudishia Musa alipozungumza. Katikati ya hiyo kelele yote wakasikia sauti. Bwana apewe sifa. Na ndio huyu Mungu wao ambaye amekuwa na wao hii miaka yote. Bwana asifiwe. Katikati ya moto, katikati ya tarumbeta, katikati ya radi na nini, lakini sauti ya Bwana waliisikia vizuri. Bwana apewe sifa. Amenena kupitia wao. Bwana asifiwe. Bwana kuna vile ameshuka, nguvu zake zimeshuka, na ndio hao wanaona haya. Kwa hivyo Musa huwa hasemi kile iko kwa mafikira yake. Bwana asifiwe. Kile ananena ni Mungu huwa anamnenea. Bwana asifiwe. Na ndio hiyo hiyo sauti, sababu kuna wengi hata wakiambiwa Mungu alisema, kuna wakati ufika watu hata wanachezea sauti ya Mungu. Wanachezea ati kwamba ukisema umezungumziwa na Mungu, amekuzungumzia kivipi? Bwana asifiwe. Lakini sasa wanasikia sauti, ati sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamuitika kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamuita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akamuitika Musa, na Bwana tena akamuita Musa, panda njoo kwa mlima. Bwana asifiwe. Watu wanasikia hii conversation, si ati ni siri. Bwana apewe sifa. Si ati Musa amemwambia leo daiwale tadero, kila mtu amesikia. Hata watamwangalia wangoje aende, sababu hata wao wamesikia. Bwana asifiwe. Na Bwana ananena ili Israel wasikie, waamini Musa. Sababu ni muhimu waamini kila maneno ambayo inashuka kwa Musa. Bwana apewe sifa. Because kutotii Mungu itafanya wasiwe taifa ambao Mungu alisema watakuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa akaambiwa na Mungu, panda juu kwa mlima. Naye Musa tunaambiwa akapanda juu. Hebu soma kutoka hapo 21.
Nimesoma 20.
No, sorry. Basi soma hapo 20.
Nake Jehova agĩikũrũka agĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Sinai.
Kwa
Ningĩ Jehova agĩĩta Musa kũu gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma, nake Musa agĩkĩambata kuo. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie, na aingĩ ao hihi maninwo. O nao athĩnjĩri-Ngai arĩa marĩkuhĩrĩria Jehova nĩmetherie, ndakamaguthũkĩre amanine. Nake
ati ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafurikia. Umesoma 22?
nimesoma 22.
Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulitusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya milima na kutenga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anamwambia Musa aonye watu hawa wasivuke, sababu kile Bwana alisema bado imesimama. Mtu akivuka atauawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anawaambia naye watu wote watakaokaribia wajitakase. Na Musa anasema hawa watu hawawezi kukaribia mlima. Vile waliambiwa wafanye hivyo ndivyo watafanya. Bwana asifiwe. Hawatavuka, hawatakaribia mlima. Hebu soma saa 24.
Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũikũrũke na ũcoke wambate, na mũke na Harũni na Harũni. No rĩrĩ, menya ũreke athĩnjĩri-Ngai o na andũ arĩa aingĩ metũrĩkĩirie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova, nĩguo hihi ndakamaguthũkĩre amanine. Musa agĩgĩikũrũka harĩ andũ, akĩmahe ũhoro ũcio.
Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ,
Ati tunaona Musa vile aliitwa na Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba yeye ndiye ameitwa na Mungu. Kwa hivyo of course kuna uhusiano special hapo katikati yake na Mungu. Na Mungu anatumia Musa kuwasiliana na watu, sababu anamzungumzia Musa na kumwambia enda uambie watu hivi, enda uambie vile. Na hapo 21 tumeambiwa ati amemwambia ashuke chini na kuambia watu wasikaribie mlima. Musa anasema wao hawatakaribia mlima kama vile Mungu alivyowaambia. Bwana asifiwe. Na Bwana anamwambia nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Aaron pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Musa, asije yeye akawafurikia juu yao. Basi Musa akawateremkia hao watu na kuwaambia hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa anashuka na kuambia vile Mungu ameonya, msikaribie huu mlima. Mtu mmoja ndiye ameitwa pale akaribie Aaron, lakini watu wameambiwa wasikaribie huu mlima. Bwana asifiwe. Na tunaona Musa akiwa kama mpatanishi mwaminifu, kile anaambiwa na Mungu ndio anaenda na kuambia watu. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapa katika Hebrew 12:18 to 24. Hebrew 12:18 to 24.
tondũ rĩrĩ, mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutĩka na gĩakanĩte mwaki, kana mũgakinya kũrĩa kwĩna itu ithimbu na nduma na kĩhuhũkanio, na mũgambĩre wa coro o na mũgambo ũkĩaria. Naguo arĩa maũiguire-rĩ, magĩthaithana atĩ matigacoke kũheo ũhoro ũngĩ o na ũmwe, nĩgũkorwo matiahotire gwĩtiiria ũhoro ũyũ wathanĩtwo atĩrĩ, ona nyamũ ĩyo ĩngĩhutia kĩrĩma gĩkĩ-rĩ, no ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Naguo ũndũ ũcio wonekire ũkĩrehe kĩmako kĩnene ũguo, ũgĩgĩtũma Musa oige atĩrĩ, sawa, Mfikisha 24.
Kutoka 24.
Naguo ũndũ ũcio wonekire ũkĩrehe kĩmako kĩnene ũguo, ũgĩgĩtũma Musa oige atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra mũno ona ngainaina. Ĩndĩ inyuĩ-rĩ, mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni, o itũũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo, narĩo nĩrĩo Jerusalemu, itũũra o rĩrĩa rĩa igũrũ, mũgakinya kũrĩa kwĩ araika ngiri itangĩgereka, marũrũnganĩte kĩũngano-inĩ kĩnene, ona gwĩ kanitha wa marigithathi arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ, ningĩ kũrĩ Ngai mũtuĩri andũ othe ciira, ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna, ona kũrĩ Jesũ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ona thakame ya kũminjaminjĩrio ĩrĩa ĩheanaga mohoro mega kũrĩ ĩrĩa ya Habili. Menyai mũkarega kũigua ũhoro kũigua ũrĩa ũkwaria, tondũ rĩrĩ, akorwo andũ matiahonokire arĩa maregire kũigua ũrĩa wamakanirie arĩ gũkũ thĩ-rĩ, githĩ ithuĩ tũtingĩaga o makĩria kũhonokio tũngĩkĩhutatĩra ũrĩa ũkananagia arĩ igũrũ? Niendelee.
Amen. Ati maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akigusa huyo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikilia mlima wa Zayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi na malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, Na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao nao walipofikia mlima huu wa Sinai, nasi tulifikia mlima wa Zayuni. Bwana apewe sifa. Nasi pia tumekuja kwake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi hatujasahauliwa, nasi pia hata ikiwa wana wa Israeli walitendewa makuu, hata nasi pia tukumbuke kwamba hatujasahauliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio alishuka, na tunaona kushuka kwake kulifanya watu waogope. Hata Musa alitetemeka. Watu walienda na kusema, tafadhali Musa, wewe enda uzungumze na Mungu, kile atakwambia njoo utuambie, lakini asitunenee. Bwana asifiwe. Sababu hiyo sauti walisikia iliwatisha. Bwana apewe sifa. Kile walisikia ikisemekana pale, walitetemeka kwa kusikia Mungu akinena. Bwana apewe sifa. Wacha vile wakati mwingine tunasema wacha ajionyeshe, wacha aje. Bwana apewe sifa. Hao walitishika, waliogopa mpaka wao wanakataa, na wao ndio watu ambao hata hawaamini. Bwana asifiwe. Kumbuka imani yao ilikuwa kidogo sana, na hata wao wanaambia Musa, we enda umuongeleshe, kile atakwambia tutakusikia, tutafuata, lakini asituongeleshe, sababu hiyo sauti inatisha. Bwana asifiwe. Sababu aliye mtakatifu akiongelesha watu ambao sio watakatifu, of course tutatishika. Bwana apewe sifa. Akikaribia watu ambao sio wasafi, of course tutaogopa, sababu yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaona watu wakawa wakutishika, watu wakaogopa, lakini Bwana ni lazima angefanya hivi ili wana wa Israeli waogope. Bwana asifiwe. Wajue ya kwamba kile Musa anasema haitoki duniani, inatoka mbinguni. Na tena Bwana alinena kwa sauti, hakuoneshana any image. Bwana asifiwe. Ili watu wasiangalie na kusema huyo ndio Mungu, aanze kutengeza sanamu. Bwana asifiwe. Alinena tu kwa sauti, na hiyo sauti hakuna mtu angeichora. Uanze kusema hii ndio tulisikia. Bwana asifiwe. Utasema tu maneno ilisema hivi, lakini hakuna sanamu wangetengeneza, sababu Bwana angetokea kwa njia ingine yoyote, hiyo wangeanza kutengeza sanamu na kusema huyo ndio Mungu. Bwana asifiwe. Na alikuwa very careful awazungumzie, lakini asiwaonyeshe umbo yoyote, wasianze kutengeza sanamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alinena na akajua kwamba hiyo maneno wamewanenea itawafanya wamwamini Musa siku zijazo. Bwana asifiwe. Na hakika walienda wakimfuata Musa. Kila jambo Musa akiwaambia walikuwa wanafuata. Hata kama wao walikuwa ni jeuri, walikuwa stubborn, but still walifuata kile Musa alikuwa akisema, sababu walijua sauti ile ilimuongelesha. Bwana asifiwe. Na kupitia hawa watu hakika siku ya leo tumepata wokovu. Bwana asifiwe. Kupitia yale mambo Mungu aliwafunza, kupitia yale mambo Mungu alitenda na wao, nasi pia tukawa wa kuingia katika wokovu huu. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunajiita wana wa Mungu sababu kuna wale ambao ndio shina. Bwana asifiwe. Kuna ile ambao ndio sasa the actual branch. Sisi nao tukakuja tukakuwa grafted kwa hiyo mti. Bwana apewe sifa. Na siku ya leo pia hata sisi tunafurahia kile Mungu alishukisha. Tunafurahia jambo. In fact ile tumepokea ni kubwa zaidi, sababu tumepokea uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Yetu nao tu ni kuamini. Hao waliambiwa waamini, washike, watii. Bwana asifiwe. Nasi pia tumeambiwa tuamini yale ambayo yanatoka kwa Yesu Kristo. Tunaweza sema wao walipokosa kutii, mabaya iliwatendekea, lakini yetu ni zaidi. Bwana asifiwe. Sababu yetu tusipokubali Kristo huyu ambaye amekuja katikati yetu, yetu ni mbaya zaidi, sababu yetu ni moto wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema nasi ndugu na dada, vile tunaona hawa watu walitenda, nasi pia tujue kuna watu watasoma kutuhusu. Nyinyi mliposikia mlifanya nini? Mliposikia habari mlifanya nini na hiyo habari? Mliposikia maneno ya Yesu Kristo mlifanyaje na hiyo maneno? Mlimwamini au mlimdoubt? Bwana asifiwe. Mlifuata mafunzo yake au mlikataa mafunzo yake? Kwa hivyo nasi pia kuna watu watasoma kuhusu vile sisi tulifanya, sisi ambao tulisikia kuhusu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hata tukiona hao ndugu zetu vile waliishi, nasi pia tujue Tunafaa kutii, tunafaa kushika hili neno na kukaa kama hili neno. Bwana asifiwe. It was serious hiyo wakati. Hata sasa hata ndio serious zaidi. Ni vile hatuoni hizo moto, lakini ni serious zaidi wakati huu. Sababu hiyo baragumu tutakapoisikia tena, Bwana asifiwe, kutakuwa there is no second chance. Sababu italia, ililia wakati huo, kuna ingine inakuja kulia. Umeketi tu labda ni after breakfast asubuhi. Je, ni nini imeanza kupiga mashua? Ni nini inafanyika? Wakati imefika. Utakuja kwa mlima ukiwa aje? Bwana asifiwe. Hebu tafakari haya. Tutafika hapo kwa leo. Bwana abariki.